Siku ya leo. Shetani aliposikia kwamba ninakuja hapa, na mimi nikasema siendi peke yangu, alitetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Alitetemeka. Lakini jina la Bwana litukuzwe, leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na moja muujiza mkubwa Bwana aliyoutenda pindi tu tulipokanyaga katika nchi ya Kenya, wale malaika wanne wanaoshikilia pepo za dunia zisivume walikamata, na sasa kuna amani katika nchi ya Kenya. Huyo ni Mungu Jehova Yahwe. Huyo ndiye naenda kumuinua muda huu wa mchana. Ndiyo, wamesema sijui vidigrii 5, lakini hapa kuna Yesu anayemiliki elimu zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati fulani katika jioni ya huduma yake alisema kwamba maneno ninayeyazungumza is not of my own authority but of the one who sent me. Nami nanyenyekea kusema kwamba maneno nitayazungumza hapa siyazungumzi katika shauri langu mwenyewe, bali katika shauri la Roho Mtakatifu ambaye ametumwa ndani ya moyo wangu. Mungu na anifanye niwe bubu kama nitazungumza maneno ya kwangu mchana wa leo. Pastor George, umeninyenyekeza kuniita hapa. Barikiwe sana na familia yako. Uongozi wa conference, Pastor Ongige huko ulipo na conference nzima kwa ujumla, Mungu atukuzwe kwa kuniita katika fursa hii adhimu. Nami mchana wa leo nataka nitambue kwamba kuna malaika wa Mungu hapa. Hapa. Kama ungefunguliwa macho ungetetemeka. Hapa wamejaa. Lakini kuna watu wanaabudu kule katika kanisa, wanaangalia kupitia screens. Mungu awabariki, endeleeni kufuatilia kwa makini. Natambua kuna wapo wako chini ya miti. Huko ulipo uwe focused, maana Mungu anaenda kukuhudumia mchana wa leo. Natambua kuna watu wamo katika magari yao. Usio unacheza game huko kwenye magari. Sikiza maneno ambayo Yesu anaenda kukuambia mchana wa leo. Kuna watu wanaweza kuwa wanapita bodaboda na kadhalika huko. Bwana naye yuko tayari kuwahudumia mchana wa leo. Natambua tuna hadhira yetu mtandaoni, yani online audience ambayo inafikiwa na Kisii Central SDA Church Channel. Ninyi nanyi tunawatakia baraka mchana wa leo. Ninapenda kuwashukuru watu wa Vuna Radio. Mungu awabariki katika huduma yenu kwa kufanya coverage katika mkutano mchana wa leo. Natambua kuna watu wa Ndizi TV, jina zuri. Mungu awapatie ndizi kabla ya kwenda mbinguni. Ndizi. Wow. Lakini nataka kuambia kwamba hawa watumishi wako hapa, naomba mje mara moja. Ya unabii yanasema kwamba katika mikutano ya makambi Mungu hupendezwa sana kumimina Roho wake kwa wingi, yani Roho Mtakatifu kwa wingi, yani mvua ya masika. Kwa hiyo wapendwa, katika makambi ya mwaka huu, amen, amina, Tunatazamia kuona Mungu akitubariki sana kwa roho yake kumwagiwa kwetu, yani mvua kwa wingi sana. Lakini sasa roho wa Mungu anavyoenda kumwagwa katika makambi ya mwaka huu, wewe utamtolea nini? Mimi nitamtolea nini? Makambi. Wanazuoni mbalimbali walipokuwa wakichunguza chunguza maandiko, wamesema Yesu alizaliwa kipindi cha makambi huko Mashariki ya Kati, sio tarehe 25. Na kweli ukisoma katika Waebrania, katika Ufunuo anasema kwamba nitakaa, tazama, nitafanya maskani katikati yenu, nitafanya makambi. Kwa hiyo makambi ya mwaka huu ni makambi ya pekee, nami mmenialika pamoja na wenzangu tuweze kutiana shime kuhusiana na sadaka ya kambi. Na kabla sijaendelea sana, huku kinanda kikipigwa kwa muda wa dakika moja, tutafumba macho, kila mmoja ajikabidhi kwa Mungu, tuweze kujaziwa Roho wa Mungu muda huu, yani mvua ya masika. Ninanyamaza, kinanda taratibu. Baba wa mbinguni, leo tunajisikia kuomba tu kila wakati. Bwana, naamini umetumwagia Roho wako, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Yesu, asante. Sasa take control of me, kwa jina Yesu, amen. Tumefungua kitabu cha Mathayo, Mathayo 27 fungu la 57 mpaka 61. Kama umefika hapo sema amen. Haleluya. Kanisa la watu wasomao maandiko. Basi nasoma: na ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya. Jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina lake ni nani? Yusuf. Yesu baada ya kutoa a grand sacrifice, baada ya kutoa kafara isiyo ya kawaida kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu, amelala. Yesu akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabachthani. And akatoa uhai wake. Yeye aliye na uhai akautoa uhai wake, akalala. Lakini baada ya kuutoa uhai wake, mwili ulibaki. Na hapo napoenda kusoma akasema kwamba ilikuwa jioni.
Mtu mmoja tajiri wa Arimathaya, jina lake anaitwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba apewe mwili wa nani? Kanisa tu tunaitika, hata nyinyi mlioko mitandaoni. Akaomba apewe mwili wa nani? Akaomba apewe mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili wa Yesu, akauzongazonga, yani akaufungafunga mwili wa Yesu katika sanda ya kitani safi. Akauzongazonga mwili wa Yesu katika sanda ya kitani safi. Tarudi baadaye. Kana kwamba hiyo haikutosha, fungu la 60, akauweka huo mwili katika kaburi la kwake la zamani au jipya? La zamani au jipya? Jipya. Jipya alokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi. Yaani anauingiza mwili, na kabla ya kuingiza mwili anauzingazinga na sanda. Anauingiza mwili, anaulaza vizuri, anaviringisha jiwe kubwa peke yake. Halafu akaenda zake. Akaenda zake. Na mafungu ya mwisho anasema, na pale walikuwepo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, wameketi kulielekea kaburi. Pastor, yani wakati yote hayo yametendeka, Mariamu Magdalena na yule mwingine wa pili wako wanakodoa macho. Petro hayupo, Tomaso hayupo, Yuda aishaga jinyonga, Yuda mwingine naye yupo, na nani yule Simoni walifa hayupo. Tukio la tajiri aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, Yusufu wa Arimathaya. Kwa hiyo hii story ina flow kwa kutuambia Mungu ataendelea kuwa na watu wataokuwa wakimtolea hata kama wengine watakuwa wapo wanashangaa shangaa. Mungu atajipatia matajiri. Haleluya. Yusufu wa Arimathaya au Yusufu wa Kisimake. Arimathaya kwa ni kasehemu fulani kwa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo huyu Yusufu wa Kisii alivyoona kuna hitaji la kuutwaa mwili wa Yesu, hakusubiri promotion, hakusubiri goli la conference, alijituma mwenyewe. Haleluya. Alijituma mwenyewe. Pamoja na kwamba hakuwa katika sehemu ya wale 12, lakini Yusufu wa Kisii, Yusufu wa Arimathaya alijitoa. Alijitoa. Yusufu, Biblia inasema kwamba alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mchana leo nataka kuambia kwamba haiwezekani kumtolea Yesu. Halo? Halo? Haiwezekani kumtolea Yesu mpaka uwe mwanafunzi wake. Na sio mwanafunzi wa shule zetu za leo za sekondari, msingi, chwaa. Wanafunzi wanaozungumzwa ni ule wa karne ya kwanza. Unakuwa na mwalimu wako popote anapokwenda. Akienda kwenye maombi unaye. Akienda kwenye ibada unaye. Akikaa unaye. Akiwa amesimama unaye. Akienda kwenye huduma ya nyumba kwa nyumba unaye. Akienda kuombea wagonjwa unaye. Mwalimu wako akisema kwamba hatuli kitu hiki na wewe huli. Yaani nyendo kwa nyendo, hatua kwa hatua, ndivyo ilivyokuwa wanafunzi wanavyomfuata Bwana wao. Mimi niko pale chuoni University of Arusha. Sasa ingine na vimili vyetu vidogo vidogo hivi, hautapewa shikamoo mpaka mwanafunzi ajue kwamba ameregister kozi yako. Yaani kozi ikiisha na salamu imekwisha. Hao ndio wanafunzi wa leo. Kwa hiyo huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa mwanafunzi. Wapendwa, mchana leo nataka kuambia kwamba kumtolea Yesu lazima uwe mwanafunzi wa Yesu, lazima uwe rafiki ya Yesu. Una Yusufu wa Arimathaya, mtu mwenye hela zake. Kuna watu wanasema kwamba matajiri hawataenda mbinguni. Hiyo ni injili ya shetani. Haleluya! Matajiri walio na roho ya Yesu, wanaotoa kama Yesu anavyotoa, hao mbinguni ni sehemu yao na watakuwa wengi sana. Bora sijasikia amina jamani. Yeah. Kwa hiyo mchana leo nataka kusema kwamba Yesu anatafuta tajiri mmoja hapa. Haleluya. Yesu anatafuta tajiri wa imani. Haleluya. Sadaka Yesu atakayoipokea ni sadaka ya tajiri wa imani. Sadaka ya masikini wa imani hiyo Yesu haitaki, kaa nayo. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa nazo fedha lakini ni masikini wa imani. Yusufu wa Arimathaya aka na hakuna anaweza kuwa na mamlaka ya kuomba mwili wa Yesu. Akaenda kwa Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Pilato ndio mwenye uwezo wa kurilizi mwili wa Yesu. Wapenda, nataka kuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutoa lazima uzingatie naenda kufanya nini. Kuna baadhi ya wetu hapa, sawa na mimi ndapeleka sadaka yangu tu gerezani. Ilete kwenye protocol iliyowekwa na kanisa la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akaenda kuomba mwili wa Yesu akapewa. Alivyopewa akatoa sanda mpya, akazingazinga mwili wa Yesu, akazingazinga. Lakini alianza kutoa moyo wake kwanza kwa Yesu kabla ya kufuata hata hizo protocols. Lakini kana kwamba hiyo haikutosha, akaupeleka mwili wa Yesu kwenye kaburi la kwake mwenyewe lililokuwa limechongwa mwambani. Nilikuwa nikipitia pitia nasema kwamba katika karne ya awali ni matajiri tu waliokuwa na hela ndefu ambao walichonga makaburi yao mwambani.
Na ilikuwa hairuhusiwi kaburi ambalo mtu alishazikwa humo ndani kuuzwa, kwa sababu lile kaburi la kwake alikuwa amejiwekea mwenyewe, akifa atalala humo, akalitoa lote. Wapendwa, tunapoenda kutoa camp meeting offering, mtolee Bwana yote. Bwana Yesu asifiwe. Usibanie banie, toa yote, nawe jina lako litaandikwa mbinguni, hata hapa duniani lisipoandikwa. Akatoa. Lakini kana kwamba hiyo haikutosha, na ilikuwa ni gharama kubwa. Napenda kuambia kutoa ni mchakato. Lile jiwe kubwa ambalo malaika walikuwa wamekaa Jumapili yake, lile jiwe kubwa ambalo malaika walikuwa wamekaa juu yake, yeye aliliviringisha mwenyewe. Tajiri na heshima zake akaliviringisha jiwe mwenyewe. Hiyo ni kulingana na hiyo text. Kwa hiyo Mungu hataki tu moyo wako. Ukishampatia Mungu moyo wako, atakupatia uwezo wa kutoa kitu kilicho kisafi. Lakini sio hivyo, utatoa hata na nguvu zako. Na baada ya hapo, Yusufu wa Arimatia alivyomaliza kutoa vyote hivyo, kinanda, get the instrument playing. Alivyomaliza kutoa sadaka kwa Yesu, alianza kutoa moyo. Baada ya kutoa moyo akafuata protocol. Baada ya kufuata protocol akatoa zawadi ya sanda ya kitani safi. Kana kwamba haikutosha hiyo, akatumia nguvu zake mwenyewe kuuzinga mwili wa Yesu. Kana kwamba hiyo haikutosha, akaubeba mwili wa Yesu mwenyewe bila kusaidiwa na Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili na wale wengine. Kana kwamba haikutosha, akalichukua lile jiwe akaliviringisha, akaziba. Baada ya hapo akatembea, akatembea kimya kimya mpaka akapotea. Kuna baadhi ya Waadventista wenzangu, unatoa unasubiri upewe shukrani. Unatoa, unatandaza hela yako hivi watu waione. Sadaka za kinafiki. Katika makambi haya tunaenda kutoa sadaka ya mioyo yetu kwanza. Haleluya. Na utoaji kama tunavyoona ni process, ni gradual process. Kuna wengine wakishatoa viela vyao, tumeambiwa kuja kusafisha kanisa, hatuji. Natoa hela yangu itafanya kazi huko. Yusufu wa Arimathaya akatoa sanda ya kitani safi. Angeweza kuleta mtumba wa kitani, a used wrapping clothing, lakini Yesu anapenda visafi. Usilete sadaka ya kambi ambayo umeionjaonja. Usilete sadaka ya kambi ambayo inatolewa na moyo wa jiwe. Usilete sadaka ya kambi kwa sababu umepata pressure na msukumo na mkandamizo. Leta sadaka ya kambi kwa sababu Yesu amekuwekea moyo mpya. Ngoja basi nitasoma fungu la mwisho. Ezekiel 36 fungu la 26.
Fungu la 26 na 27 inasema, nami nitawapa ninyi moyo wa aina gani? Moyo wa namna gani kanisa? Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kanisa, mchana wa leo nataka kuambia Yesu anautaka moyo wako. Upande huu Yesu hataki sadaka ya kambi kwanza, anahitaji moyo wako. Upande huu Yesu anasema kwamba nataka moyo wako. Upande huu Yesu anasema nipatie moyo wako mwanangu, kabla ya sadaka ya kambi. Ninyi mnaotufuatilia mitandaoni, Yesu kama mwanangu, nipatie moyo wako, ndipo utakapoweza kutoa sadaka iliyo hai njema na ya kumpendeza Mungu. Kisa kinaelezwa katika nchi ya Ufaransa. Oh, alikuwepo tajiri bilionea huko Ufaransa. Bilionea huyu alikuwa na mke wake ambao wanadai walipendana sana. Basi walikuwa na ndege ya familia wanaita private jet. Walikuwa na yacht vya viboti vizuri. Walikuwa na miliki makampuni makubwa ya mafuta yanayochimbwa baharini. Walikuwa na estates za kutosha. Na katika mali zote hizo, huyu bilionea alimwandikisha mke wake. Alimwandikisha. Wapendwa, mchana leo nakwambia kwamba hela, upendo haupimwi katika hela peke yake. Upendo unapimwa katika moyo. Haleluya. Ha! Mama huyu amepewa hisa ya mabilioni, lakini moyo wa mama huyu ulikuwa una uchungu ndani yake. Maana mume huyu alidhani akimpatia mke wake mali zote, akimwandikisha katika vitabu vya benki mahisa, angaliweza kumpatia mke wake furaha. Basi jioni moja baba wa familia akaja, sasa mke wangu nikutendee nini? Mali zote nimekuandikisha. Kama trip tunakwenda huko Hawaii na kwengine tunakwenda, yani we do all what we can. Lakini mke wangu ni nini? Mbona huna furaha mke wangu? Ningalikupa nini mke wangu? Mama akasema, mume wangu, mume wangu, mume wangu, nautaka moyo wako. Mume akasema, jamani mke wangu, moyo wangu siwezi kukupa, maana moyo wangu una mwanamke mwingine. You hear that? You hear that? Moyo wangu siwezi kukupa, maana moyo wangu una kimada. Oh. Huenda hatuwezi kumletea Mungu sadaka na zaka na sadaka ya kambi kwa uaminifu, maana mioyo yetu una kimada anayeitwa Shetani.
Tunamletea Mungu vichenchi chenchi, tunamletea Mungu tipu. Nilipoambiwa kwamba kanisa hili tuna goli la milioni 5, nikashangaa. Ndipo nilipo Google nikaona kwamba tajiri mkubwa wa Kenya anamiliki kiasi cha bilioni 200 Kenyan money. Alafu hapa tunalia eti milioni 5. Hiyo ni hela ya mtu mmoja. Ni kwa sababu tunamtolea Mungu tipu na change. Ndio tunaona hiyo milioni 5 ni nyingi sana. Oh, macho ya rohoni ninaona hapa wengi wetu hapa hatuna value ya milioni 5 Kenyan money. Yaani tuna zaidi. Lakini ukileta hapa unaleta 50,000 ya Kenya, 100,000 ya Kenya. Maana moyo wako una kimada anaitwa shetani. Yesu asema, mwanangu nakutaka wewe, sio hiyo visadaka vya kambi. I need your heart. Nataka kuambia wapendwa, tunapoelekea jioni ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, Mungu anataka matajiri wa imani ambao watatoa mioyo yao kwa Yesu na mali zao kwa Yesu, tufunge historia ya ulimwengu. Nilikuwa nasoma historia ya Suleimani. Suleimani alitoa karibu bilioni 1 ya Kenya kwa siku moja ambazo ziliteketea katika moto. Hatujatoa. Hekalu lote la Suleimani lilikuwa overlaid with gold. Je, yupo Mkenya hapa ananisikiliza anaweza kutoa thamani ya sadaka yake sio kwa thamani ya hela ya Kenya, bali atoe dhahabu? Je, yuko hapa awezaye kutoa almasi au Tanzanite inayoibua kule Tanzania? Hatujatoa. Maana mioyo yetu imeungamanishwa na kimada anaitwa shetani. Lakini Yesu anasema moyo wangu na moyo wako na utaka ni uondoe huo moyo wa jiwe, nikupatie moyo mpya ambao nitaandika sheria yangu hapa. Moyo umeandikwa agape love. Dr. Mose, please come along. Come here. Please help me to uncover. Help me uncover. Do it slowly. I need your heart. Mashemasi, mwe stand by, nitawaambia mfanye kazi fulani wakati fulani. Tunaenda kufanya mapishi hapa leo. Wait first. Naomba washe hili jiko. Kinanda usizubae, endelea kupiga. Washa washa. That's one. Okay. Tunaenda kufanya mapishi. Bwana Yesu asifiwe. Na utaka moyo wako. Hili jiko linaelezea mioto tunayopitia ambayo inatukatisha tamaa kumtolea Yesu ibada iliyo njema ya sadaka mioyo. Watu wanasema nina mioto ya ugumu wa maisha, nina mioto ya magonjwa, nina mioto nimefukuzwa kazi, nina mioto ibada imegoma. Na huu ndio moyo wako. Halo, munaona huko? Leo tunaenda kupika mawe mpaka yaive.
Yasipoiva kitaeleweka tu. Naomba ufungue hiyo kitu. Haya ni mafuta ya kula. Ongeza moto mpaka yaive. Hapa kuna akina Yuda wanasema tunaharibu nani? Nyie akina Yuda nyewe mkome kwa jina la Yesu. Mafuta Yesu angenipa nikapikie nyumbani, ukome kwa jina la Yesu. Niko kazini hapa. Napika mioyo ya mawe mpaka iive. That's maximum. Kwa hiyo hii ndiyo mioyo ya mawe. Tutaendelea kuigeuza kila makambi na kila sabato. Mioyo ya mawe inawasilisha watu ambao hawawezi kubadilika. Hata wamwagiwe vipi Roho Mtakatifu hawabadiliki. Sabato hata sabato, makambi hata makambi, hawabadiliki. Ni ujinga, ni ujinga. Ndio wanasema mwanangu, nipatie limoyo la jiwe, nipatie. Yesu katika makambi haya anageuza geuza hii mioyo ya jiwe kama itaiva. Utakesha. Yeye asikiaye maneno haya atakubali kumpatia Yesu moyo wake. Ili jiwe hili it's not of no use. Nipatie moyo wako wa jiwe, nami nitakufanyia kitu. Okay. Okay. Mafuta yetu yako yanaendelea kuchemka. Mafuta ni simba ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kumtolea Mungu kinachoeleweka. Hapa naomba utoe kwenye kitu. Toa chapu rafiki yangu. Jamani, hapa tuna mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Quickly please. Mafuta yetu yamechemka. Naomba uonyeshe mkutano. Msiseme tuna promote ulaji wa nyama hapa, tu kwenye somo. Hii ni mioyo ya nyama. Yesu anasema nipatie huo moyo wako, nikupatie moyo wa nyama. Lakini hata ukitoa moyo na wenyewe unataka upikwe, weka humo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wako unapowekwa humu lazima ukaangwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukaangwe. Let me ask you one question. Tangu niweke huo moyo kwenye mafuta, umeiva? Umeiva au bado? Ni mchakato. Suala la kutoa moyo kwa Yesu is a gradual process. Ruhusu ukaangwe moyo wako katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ndipo utakapoweza kumtolea Mungu sadaka na ibada iliyo na maana. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumtolea Mungu sadaka iliyo maana. Huwezi. Huwezi. Na tunakuwa kwenye stages tofauti. Tunakuwa kwenye stages tofauti.
Yesu anakugeuza geuza. Unaomba maombi hayajibiwi. Uko kwenye stage ya kugeuzwa geuzwa. Unakaangwa. Dhambi inakufa, dhambi inatoweka. Yesu anasema nipatie moyo wako, nitakupatia moyo wangu wa nyama, lakini hata wewe nikikupatia bado nitaukaanga kaanga katika mambo ya maisha haya, ili ufae kulika na kutegemeza kazi ya Mungu. Mashemasi, naomba mgawe karatasi, watu waandike ahadi yao kwa Bwana, maana Yesu anaikaanga mioyo yao saa hii. Mashemasi, gaweni karatasi, watu watoe ahadi yao kwa Bwana. Pokea karatasi. Pokea karatasi, mwambie Yesu, hii ndio sadaka yangu ya kambi kwako, maana umeutengeneza moyo wangu. Usiogope wewe uliye na moyo wa jiwe, pokea karatasi. Na atayeandika Bwana Yesu asifiwe. Atayeandika offering kubwa, huenda tukampatia hii mioyo tulionayo hapa mbele. Hii anarudi nayo Pastor Tanzania. Naomba tugawe karatasi hizo mapema, watu wa Mungu waandike. Yesu aukaange moyo wako uwepo wa Roho Mtakatifu. Akukaange mpaka ufae. Watu wa kamera, kama mnaweza mkazoom kwa karibu, it is good for the audience, the online audience. It's a process. Moyo wa Ibrahim ulikaangwa mpaka akawa tayari kumtoa mwanae. Moyo wa mama wa Sarepta ulikaangwa, akatoa vyote kwa mtumishi wa Mungu Elia. Mama mjane akiwa na visenti vyake vichache na moyo uliokaangwa, akapeleka akatoa senti moja, ikaandikwa kwenye Biblia. Yusufu wa Arimathaya moyo wake ulikaangwa. Tunaenda nyumbani muda sio mrefu, tutakuwa katika huduma ya maombi muda sio mrefu. Geuza geuza hiyo mboga mpaka iive.
Roho Mtakatifu. Tuanze pamoja. Roho
Mtakatifu, kiongozi amini,
Deacon, mlete karatasi hapa kwa pulpit.
Mkono tulio mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki.
Pastor Mamungu njoo hapa. Pastor Maeta njoo hapa, tutaongoza kuomba. Benjamin, Pastor Kasitu njoo hapa. Pastor Kasitu njoo hapa. Eda Ratemo, Mungu anaokoa ndoa yako. Inaweza kuwa na maumivu, lakini vumilia. Moyo unapokaangwa hata magonjwa yanapona. Moyo unapokaangwa, Mungu atakupatia kazi nyingine mpya kama ulifukuzwa.
Moyo unapokaangwa, Mungu anarekebisha maneno. Mwanangu, nipatie moyo wako. Kuriteni moyo wa jiwe ni ujimbavu. Keep 10. Tusimame kanisa tunapoenda kuombewa na watumishi wa Mungu hawa. Pastor Heshima, utaombea nchi yetu hii iendelee kuwa na amani. Amani ya Roho Mtakatifu ndani yao. Amani inayo transcend amani ya mapolisi na wanajeshi. Ndio ni amani tunataka iendelee. Tutamwombea rais wetu Ruto na viongozi wengine wapatane. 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 Wanandoa tupatane. Wazazi na watoto tupatane. Tusile chakula cha mchana leo bila kupatana. Kwa utaombea reconciliation pia. Maeta, utaombea somo. Utaombea somo. Kasi tutaombea magonjwa. Jana tulipokuwa katika huduma hapa, tukasema wale wanaoumwa wanyoshe mkono. 99% walinyosha mkono. Tumegundua kwamba kanisa hili watu wanaumwa balaa na hawana pa kwenda, na wengine wanaenda kisirisiri kwa waganga wa kienyeji na kadhalika. Wengine wameshajikatia tamaa. Pastor Kasitu, utaombea watu wa Mungu, na watu kadhaa leo hapa watapokea uponyaji katika jina la Yesu, maana wamekaangwa katika uwepo wa Yesu. Edaraten, wewe utaombea mission ya makambi, mission ya kuleta watu wengi waje katika nyumba ya Bwana wakiwa na mioyo iliyokaangwa na kujiandaa kwenda mbinguni. Basi tunaanzia hapo, tutamalizia kwa mzee.
Tuombe. Baba mwema, mfalme wa wafalme, tunakushukuru sana kwa mchana wa leo. Umekubali wana na binti zako kujilisha chakula cha kiroho. Jina lako Bwana na litukuzwe. Baba, mchana wa leo ninaleta ombi hili mbele za kiti chako cha enzi. Ninaombea nchi ya Kenya amani. Amani itokayo juu, amani inayotoka kwako Yesu.
Amen.
Ninaomba uipatie nchi ya Kenya amani.
Amen.
Mivurugo ikakome.
Amen.
Uwapatie amani. Baba, nikimwombea Rais wa Kenya William Ruto, ukampatie hekima ya kimbingu itokayo juu kuiendesha nchi hii ya Kenya katika amani iliyotulia.
Amen.
Baba wa mbinguni, mpatie mahusiano mema na viongozi na makamu wake na mawaziri wote na wabunge wote na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Amen.
Amani yako itawale.
Amen.
Wanajeshi wote, maaskari wote, amani yako ikatawale juu yao. Baba, ninaombea amani juu ya wananchi wote wa nchi ya Kenya, ikatawale isivyo kawaida. Na si kuanzia jana wala leo, iwe ni milele endelevu. Amani yako ikatawale katika familia, ukawapatie kupatana.
Amen.
Bwana wa majeshi, wewe ndiye uletaye amani, hakuna mwingine awezaye kuleta amani.
Amen.
Baba, tunakusihi, tenda kama ulivyotenda kuanzia jana, iwe ni endelevu, amani itawale na shwari ya neno lako litawale. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Amen. Kuongeza na hayo, mfalme wetu, neno hili likawe ngao katika familia zetu. Neno hili likawe ngao katika kutoa kwetu kwa makambi.
Amen.
Bwana wetu, neno hili likae katika maisha yetu na tukuone wewe jinsi ulivyo mzuri kwetu na ukuu wako utembee nasi, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Yesu, Jina lako litukuzwe. Tunaona uwepo wako katika kanisa la Kisii.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo Bwana, unapokaanga mioyo,
Ndio.
kiuhalisia magonjwa huwa yanaondoka hakika. Hakika. Kwa sababu hiyo, unayefuatilia kupitia media na ulioko hapa kanisani sasa hivi, unasikia mahali fulani pana maumivu saa hii, kama unaweza kuweka mkono wako hapo, weka kwa ishara ya Yesu kukugusa saa hii, weka. Kama ni kwenye kifua, kichwa, weka kwenye paji la uso. Tumia dakika moja tu. Yesu, watoto wako kwa imani wamefanya hilo tendo. Ambao hawawezi kuweka mkono hiyo sehemu, wametaja jina la ugonjwa katika moyo wao, na wewe umesikia. Sasa Yesu, niruhusu uponyaji wako ufanyike kwa kila aliyeko hapa. Moto wa Roho Mtakatifu ukapite kwa jina la Yesu. Kila anayesumbuliwa na changamoto yoyote yoyote, Yesu, katika uongozi wa Roho Mtakatifu anapopita, hakuna malaria itakayobaki, hakuna maumivu ya kichwa yatakayosalia, hakuna maumivu ya migongo, viuno, miguu, matumbo yaliyowatesa yatakayobaki katika moto wa Roho Mtakatifu unapopita kwa watu hao na wanaofuatilia wakiwa mbali. Roho Mtakatifu anafanya uponyaji ndani yako. Anafanya uponyaji. Angalia, maumivu ya kichwa yanatoweka, maumivu ya tumbo yanatoweka. Angalia, tamka huo ugonjwa wako wakati namalizia ombi hili. Tamka, tamka. Kama hiyo sehemu haiwezi kushika, wewe tamka tu. Na Yesu anapitisha uponyaji saa hii, sasa hivi.
Tamka kimoyo moyo.
Yesu asante.
Amen.
Ninaona watu wengi katika macho ya rohoni wamepona.
Ndio.
Wengine wanafuatilia huko waliko nyumbani, kwenye gari, ofisini, wamepona kwa jina la Yesu. Maana Bwana Kisii umetamalaki Kisii Central SDA Church.
Amen.
Baba, watoto wako wamepona. Wakati napoenda kumalizia hili ombi, kila jicho lilikuwa limefumbwa.
Ndio.
Unaona ulikuwa una maumivu na hauyasikii ya kichwa. Nyosha mkono wako nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Saa hii unaona, ubarikiwe sana.
Nyosha.
Ubarikiwe.
Wa kutosha. Haleluya.
Ubarikiwe.
Usifumue macho.
Ubarikiwe sana. Yesu, watu hawa wamepokea uponyaji.
Wa kutosha.
Ninashukuru kwa ajili yao. Najua kuna wengine Bwana wapo katika process kama moyo huu mfano ulioko hapa. Nao mchana watarudi wamepona.
Ndio.
Na hata anayetazama ninaamini amepona. Kwa jina la Yesu Kristo. Shusha huo mkono.
Amen.
Baba, asante maana wewe umefanya kwa hao walionyosha mkono, lakini yupo ambaye baada ya ibada hii process ya uponyaji pia inakamilika kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Our Heavenly Father, Lord, we come before you at this time to thank you for the many blessings you have given your children. Lord, when you created Adam and Eve in the Garden of Eden, they were pure, they were holy. But when the snake cheated them, they ate the forbidden fruits, and the holiness went away from them, Lord. Lord, it's the same restoration which we are asking you to give your children.
Yes. Yes.
Lord, you know that Satan tempted them, and all of us were upon through Adam and Eve, we are sinners. We need your restoration, Lord. The mission of this church is to restore our hearts so that when you come during the second advent, you take us to that home which you have prepared for us, where we shall live forever and ever, where Satan will not be present.
Yes. Yes.
This humble prayer, in Jesus' name we pray.
Amen. We may get seated. Na waalika mchana. Kutakuwa na shuhuda za watu kadhaa ambao wamemuona Bwana kwa uponyaji. Tuje kwa wingi mchana, Wengine watakuwa kule kwenye temple, wengine watakuwa hapa, tutakuwa packed. Maana Yesu yuko kwenye process ya kukanga mioyo na kutuokoa. Mungu apate kutubariki katika jina la Yesu. Amen.
Tunashukuru Daktari Muneja.